Khutba hii ya pili tutahimizana, kwa maana tutazungumziana, tukumbushane juu ya swali zima la funga sita, kwa maana zinaitwa sita min Shawwal, siyamun ghafala anhu kathiru minan nas, hasatan shabab, funga ambayo wameghafilika watu wengi, hasa hasa vijana. Na siku hizi imepewa jina, inaitwa funga ya watu wazima au funga ya wanawake. Ndipo unapomkuta Muislamu ambaye hajielewi, ni kama kuthubutu kusema kwa namna nyingine, ile funga alikuwa na hesabu siku zimalizike hima, mtu mzima anakula jahra mbele za watu, pengine masokoni, akiamua kwa nini unakula, anasema funga ya sunna tu, hata kama kwamba hajui kwamba atumie taratibu, hata kama hakufunga sile mbele za watu, kila mtu akamjua. Lakini kuanzia kesho tu ndio uangalie namna gani watu, mtu atakula wazi wazi mbele za watu, mtu mzima pengine au kijana mzima. Kwa watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi anasema man sama ramadhana thumma atba'ahu sita min shawwal kana kasiyami dahri, rawahu Muslim. Yule ambaye atafunga funga Ramadhani kisha akafuatanisha na siku sita, kwa maana hizi sita tu Shawwal za ndani ya mfungo mosi, basi anakuwa kama amefunga funga ya mwaka mzima. Ni malipo maanake makubwa kabisa. Kwa watukufu wa Islam, tusidharau. Ikiwa tumeweza kufunga mwezi mzima, hebu tuoneshe shukrani zetu kwa Allah, tukamilishe na hizi sita tu Shawwal. Sawa ukafuatanisha kuanzia kesho au pengine katikati ya mwezi au mwishoni mwa mwezi, lakini cha msingi iwe ni ndani ya mfungo mosi, na cha msingi zitimie sita. Watukufu wa Islam, kwa watukufu wa Islam, hilo tulitangalia vizuri kabisa. Ahibati fillah, nudhakiru aidha alladhina aftaru ramadhana udhran, tunawakumbusha vile vile wale ambao walikula mchana wa Ramadhani kwa njia ya dharura, liudhrin shar'i, dharura ya kisheria, pengine haidhi, nifasi au ule ugonjwa ule ambao unamruhusu mtu kutokufunga. Tunawakumbusha vipi? Bimusaraati alqada, kuharakisha kuja kulipa kabla majii Ramadhani al-akhar, kabla kuja Ramadhani nyingine. Liannahu dainullah, kwa sababu hilo ni deni la Allah, wa dainullah ahqqu an yuqda. Kuna hadithi inasema deni la Allah ina haki zaidi ya kulipa. Kwa tukufu sasa tulio wengi, hasa ndugu zetu wanawake, mtu inawezekana anadaiwa siku mbili tatu, inafika Ramadhani nyingine bado hajalipa, wala sio kwa sababu kwamba ana dharura, na wengine dharura imeondokea wakaweza kulipa, hawalipi mpaka siku siku mtu anakufa na deni la Allah. Ni kitu ambacho kinaonekana kama cha kawaida katika jamii yetu Waislamu. Kwa tuna wajibu sisi kama ni wanaume kuweza kukumbusha wanawake, kama kuna mtu siku alizozikosa jitahidi alipe, pale ambapo kama alikuwa na dharura labda ya ugonjwa itakapomuondokea alipe, na kwa yule ambaye pengine mwenye mimba mwenye kunyonyesha, ambapo kuna watu walikula mchana Ramadhani, wajitahidi walipe kabla Ramadhani ambayo kabla haijafika Ramadhani ijayo. Na hata kama mtu anajijua ana madeni ya Ramadhani mbili tatu huko nyuma, basi anatakiwa madeni hayo ayalipe, kwa hadithi niliyosoma kwamba deni la Allah lina haki zaidi kulipa. Kwa watukufu wa Islam, ni mahali petu tukaweza kuzifanyia kazi na saa hizo katika maisha yetu ya kila siku. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Warda Allahumma anil khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhun-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Raqi wa an sittati al-baqin. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina